Lakad khalaqna al-insana fi kabad. Ndiyo maana huwa na viswahili vyangu mimi nasema mwanamume mistari, kwa sababu lakad khalaqna al-insana, ukisikia mwanamume lazima uwe una uwezo wa mistari. Kanzu inauzwa 80,000, unaweza kutoa mistari mpaka akapunguza 10 ikawa 70. Unaambiwa 80,000 unacheka cheka lakini nyingi. Kaza mwanamume mistari. Maalim Bey nimesikia, lakini kidogo fanya afwa, si unajua, toa walau 20, unamwanzia mbali, atakukuruka basi natoa 10, basi inshallah Mungu akujalie kila la kheri. Unakuwa na mistari, mwanamume mistari. Umeshikwa, unaenda kwa Alhabibi Malekela, unataka kukopesha 20,000, unafanya kazi ya kucheka cheka. Shehe, hivi upo eh? Sijakuona siku nyingi, sema shida yako uende. Mwanamume mistari, kwa sababu lakad khalaqna al-insana fi kabad. Ile tabu ya maisha ndio inamfanya mwanamume awe mbunifu. Watu leo wamegundua pumba zinafaa kuwa kuni, njaa ile, lakad khalaqna al-insana. Leo waganga wamegundua kumbe tunda la parachichi dawa, sio wanakwambia dawa ya nini, na kweli inatibia njaa zile. Anawaza mpaka anagundua tunda linatibu. Huo mti uliouona huo mzizi weka kwambia nani dawa, njaa zile, mpaka anagundua mzizi huu unatibu shida hii. Lakad khalaqna al-insana. Kama njaa haijakupiga huwezi kujua njia ya kutokea. Ndio maana lugha ya Qur'ani tofauti na lugha ya kidunia. Huku dunia skuli tumesoma skuli baada ya dhiki faraja, yani dhiki kupige baadaye. Qur'ani haijasema hivyo. Qur'ani imesema fa inna maa, angalia lugha iliyotumika maa, ndani ya magumu ndio kwenye wepesi. Yani shida inapokupiga, yani ujifundishe ukiwa kwenye shida mpaka unapata hali, ufumbuzi. Hivi kichwa kinauma siku zote mpaka lini? Kichwa kinakugonga, unatafuta dawa. Huwezi kutafuta dawa kichwa kishapona. Ndio maana Mungu akatumia maa. Njaa inakupiga siku zote, unafikiri nini kupitia njaa hii iliyokushika? Ah, nitauza miogo ya kukaanga. Hiyo ndio maa. Lakad khalaqna al-insana. Vijana, hii ndio asili yetu. Aliambiwa Mtume kwa mateso, matatizo, matusi, kashfa alizokuwa akitukanwa na Makuraishi, Mwenyezi Mungu anamsali, anamliwaza. Hizo shida ndo asili ya maisha yako, usishtuke. Wewe ni kiumbe wa shida. Angalia wanamume wanalipwa, unasikia mtu analipwa paundi 500,000 kwa wiki. Shughuli anayokutana nayo uwanjani anatafuta kufunga. Muda mwingine mtu anapigwa teke, anaanguka nje ya uwanja kule, kunyanyuka tabu, anajikazakaza, anarudi tena. Lakad khalaqna al-insana, kaza. Unataka mpira alafu ukichunika unatafuta leso. Hiyo ndio asili yetu. Na sisi walimu, maimamu, mengi mtakutana nayo katika kazi ya dawa. Yaani wewe unafundisha alafu anakuja mtu kashaongea na askari huko. Askari mupo japo mmoja, hamna anyoshe kidole. Hawanyoshagi kidole. Anaenda kuongea na askari yule pale, ana choo pale madrasa, ana yani kuna watu kazi yao kuharibu tu hata kwenye dini. Wanakuja askari pale, tunafunga madrasa mara moja. Sababu gani? Hamna choo. Kwa hiyo ina maana sisi watu tunaoishi hapa hatujisaidii. Ili mradi jambo lisiende. Sasa hayo yote tunatakiwa tuyavumilie na tujue namna gani tutakabiliana nayo pale inapotokea tumekutana nayo. Kwenye kazi ya kusomesha, kwenye kazi ya mawaidha, kwenye kazi za dini, mengi mtakutana nayo. Sina maana natoa kibali watu wawaroge wengine, lakini usishangae pia utarogwa. Si unasomesha, unaswalisha, yani wale wale unaowaswalisha siku watakutwanga. Utajikuta mate kumeza uwezi, imekuwaje? Unatafuta, kumbe kuna maamuma mmoja anatikisa mkono, shauri yako, utanijua mimi nani. Yuko nyuma maamuma wako. Laqad khalaqnal insana, na maisha yako yatakuwa katika kabati.
Tabu. Leo umekula, mkeo anakusifia wewe ndio mwanamume. Baada ya miezi miwili unayumba kidogo, siku mbili unalala taratibu usiku. Mkeo sasa anaanza kukunanga. Ina maana wakitakiwa wanaume watoke nawe unakuja namna hii. We umo kwa sababu umekosa chakula usiku. Kaza, tafuta lugha ya kumtuliza mwanamke. Laqad khalaqnal insana. Mwanao unambembeleza akasome kwa maslahi yake mwenyewe, atatoka ataenda kujificha mahala au atakutukana. Utapoteza pesa zako kumsomesha mwanao na yeye hataki kusoma. Akikaa na wenzie anasema dingi bwana, anakuita dingi. Dingi bwana, yani hatafikiri cha kufanya. Mimi nakusoma wapi na wapi? Mimi na talenti zangu mwana, mie mziki. Mie mziki. Mwingine atachomeka, hujawahi kumsikia Mziwanda anakuambia mwanamume mistari mimi ninayo. Hiyo, hiyo. Yani ndio hilo. Baba anahangaika kutoa pesa amsomeshe. Wataalamu wa somo ya tarbia wanasema al-ilmu kanzun la yafna, elimu ni rasilimali isiyokwisha. Elimu ni rasilimali haina kufilisika. Baba mwingine anasema mimi sikubahatika kuwa na elimu au nimepata kidogo, nitapambana kuhakikisha mwanangu anasoma. Mtoto hana mpango. Utasusa, hakuna jalala la kutupa watu, na huyo ndio mwanao. Mtume wanawe kapewa kina Abdallah, kapewa kina Fatuma, wewe umepewa hao mazombi. Pambana kulea mwanao. Kasirika utakavyokasirika, usimwapize mwanao, usimkataze mwanao. Kumwapiza mwanao ni kumtia katika gharika ya maisha.